Ninawasalimu wapenzi watazamaji. Niliwaeleza kwamba leo nimepiga kambi hapa ili kuwapea updates kuhusu uchaguzi ambao unaendelea upande wa Ol Kalou. Leo hakuna update yoyote ambayo nakupea isipokuwa kutoka upande wa Ol Kalou. Kabla sijaanza taarifa hizi, niruhusu nishukuru shabiki yetu mwenye ameweza kunifanyia maajabu. Jina lake halijaja hapa, ila nimepata meseji kutoka international. Niliwaeleza kwamba nyumbani kwetu reserve penye nakaa natumia solar. Niliapply stima Kenya Power, wakaja wakaangalia penye nimejenga kanyumba kadogo, penye nataka kuweka ka studio ketu kako karibu na mti. Nikawaeleza kwamba Kenya Power ilinipea quotation ya 37,000 nilipe ndiposa waweze kuniwekea stima. Allow me to say thank you, thank you, thank you. Kuna mtu kutoka Marekani, sijui ni Marekani, Canada, sijui wapi, but ni international, ameweza kujitolea na amenifanyia maajabu. Mwenyezi Mungu akubariki popote ulipo. Jina lako halijakuja hapa, nimesubiri upande wa WhatsApp hata unitext ili niweze kukushukuru, bado sijaweza kupata text yako. Asante sana, uongezewe mahala ambapo ulitoa. Sikukuwa na uwezo wowote jamani, hizo zilinikalia mzigo. Asante. Karibu tusonge mbele. Pole kwa kukula dakika zenu. Ni vizuri niweze kushukuru, niseme kwamba nimepata. Asante sana, yaani asante, asante, asante. Karibu tusonge mbele. Serikali imekita kambi upande wa Ol Kalou na wamegundua kwamba wana Ol Kalou waliamka asubuhi na mapema kwenda kuchagua mbunge wao ambaye atawawakilisha for the next remaining months kabla hatujafika uchaguzi wa next year 2027. Na nikawaeleza kwamba uchaguzi huu wa Ol Kalou utadetermine jinsi ambavyo uchaguzi wa next year utakuwa. Baada ya serikali kuona kwamba watu wengi upande wa Ol Kalou wamejitokeza kupiga kura na wakaona possibilities kwamba kushinda hawatashinda iwapo hawatafanya uganga ganga wao na ujambazi wao, serikali imetumana sasa pesa upande wa Ol Kalou wananchi waweze kuhongwa. Kitu ambacho wameweza kufanyiwa, mtazamaji wangu, zile pesa zimechukuliwa 680,000 zimechukuliwa na wananchi. Vile vile kuna kanda nyingine ya pili mahala ambapo wananchi wanakataa pesa, hawataki. Alisimama juu ya gari anataka kuwaonga pesa ili wapigie candidate wa UDA bwana Mchina Mchina kura, but wananchi ambao walikuwa chini wakakataa katakata. Kanda ya tatu kuna huyu ambaye ni rafiki na mwendani wa Nairobi Deputy Governor ambaye anaitwa Wangari Muna. Huyu ni rafiki wa Nairobi Deputy Governor Wangari Muna, alikuwa miongoni ambao waliweza kutuma na serikali kuenda kuongana pesa kwenye kanda ambayo ni teka ya tatu. Wananchi walipomgundua hawataki kujua kama unafanya kazi kwa serikali, hawataki kujua kwamba wewe ni mtu mkubwa, they can even slap you. Kwenye kanda ambayo unasikia anakataa asirekodiwe video.
Anapeana pesa.
Anapeana. Huyo. Anapeana pesa. Kuna pesa hapa. Kuna pesa hapa. Toka kabisa. Aha, tunaambia. One time. Tupeane pesa, one time. Kuna pesa hapa. One time.
Wenda. Wenda. Nyinyi ondokeni hapa.
Toka hapa. Kwa nini? Kaa hapo.
Rekodi yeye.
Nasema usirekodiwe nini?
Wapenzi watazamaji, 680,000 has been confiscated by the voters of Ol Kalou. Huyo mwenye umeona ametoroka ndiye alikuwa na 680K anahongana ili wananchi waingie ndani wapige kura. Mwingine amesimama juu ya gari anataka kuongana, anafikiri kwamba wananchi ni wajinga. Mwingine eti kwamba yeye yuko eti kwa sababu yeye yuko na urafiki na deputy governor wa Nairobi anahongana ndiposa wananchi waweze kupiga kura wapigie UDA. Let me tell you, Kenyans are not stupid as we speak. Kenyans are not stupid as we speak. Penye imefika Wakenya wamechanuka, penye imefika Wakenya wameamua kwamba hakuna pesa ambazo zitaweza kununua msimamo wa wananchi. In a free and fair election, William Ruto will see dust. As we speak right now, jinsi ambavyo kura zimepigwa, endapo serikali haitafanya ballot stuffing, serikali imeenda nyumbani. Na nimekueleza kwamba uchaguzi huu wa Ol Kalou ndio utapeana njia jinsi ambavyo wananchi watapiga kura mwaka ujao. Na itapeana njia kivipi? Number one, opposition itapata nguvu namna ambavyo watajipanga. Itapata nguvu endapo DCP itashinda. Opposition itapata momentum ya kwamba mambo ya one term is done and dusted. I'm telling you the truth. Opposition itapata nguvu na mambo ya one term itagain momentum countrywide. And that is the reason as to why William Ruto is even taking the SHA money to bribe the voters in Ol Kalou wapigie UDA kura. Sasa wacha nikuulize, hizo 650,000 zilitoka wapi? Si ni pesa za SHA? Tuulizane tu kweli, si hizo ni pesa za SHA, mtazamaji wangu? Namba 2, kazi hamna kwa vijana. Kwa hivyo ni heri watu honge, si ndio? Lakini kazi hawawezi wakaunda kwa vijana. Iwapo William Ruto atashinda uchaguzi huu wa Ol Kalou, iwapo UDA itashinda, William Ruto atajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza, atajifunza mambo ya kutumia pesa, kwa sababu atajua kwamba Ol Kalou ilikuwa against him, akatumia pesa kuweza kuwahonga. Kwa hivyo atajua kwamba mwaka ujao Atamwaga pesa na anaweza akawabadilisha akili za wananchi wampee kura. Lakini endapo DCP tashinda, Gachagua atashinda, William Ruto atajua kwamba wananchi ni watu ambao unaweza ukahonga pesa wakule, lakini kipindi cha kupiga kura wasikupigie. Naomba unisikilize hapo. Hapo William Ruto atagundua kwamba wananchi ni watu ambao unaweza ukahonga wakule pesa na wapigie candidate mwenye wanataka. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Namba 2, iwapo William Ruto atashinda, atajua kwamba IEBC is toothless. Anaweza akaongana hapo nje na IEBC sifanye chochote. Au Gachagua aliweza kutoa madai kwamba Erastus Ethekon alinunuliwa nyumba ya 80 million upande wa Nairobi Karen. Erastus Ethekon ni chairman wa IEBC, ndiposa aweze kupea serikali ushindi upande wa Ol Kalou. Iwapo serikali itashinda upande wa Ol Kalou, watajua kwamba watatumia pesa. Those commissioners wa IEBC maybe watawanunulia nyumba, watawapea pesa ili waweze kugeuza ushindi. Lakini iwapo DCP itashinda Ol Kalou, jinsi ambavyo nimeona DCP nashinda, jinsi ambavyo nimeona DCP nashinda, trust me, William Ruto atajua namba 1, mlima imeenda. Namba 2, atajua kwamba wananchi hata ukiwaonga hawawezi wakakupigia kura. Namba 3, William Ruto now will focus or will shift his focus from Mount Kenya to maybe Luo Nyanza, to maybe Western, na achane na Mount Kenya. Kwa nini? Atajua kwamba hata akitumia pesa hawezi akapata ushindi wowote. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Bwana Ezra, ninashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Yule mwenye aliweza kunifanyia hiyo surprise, Mwenyezi Mungu akubariki zaidi.